Mwaka 2019 tumefanyia marekebisho Zanzibar kwenye hoteli ya Mason, kwenye hoteli ya Madinatul Bahari. Sasa hoja, na hii hapa ni kanuni kifungu D H iangalie vizuri. Kwa hiyo hii hapa tumesoma katiba, lakini kanuni pia imeweka msisitizo wa jambo hilo. Sasa mkutano mkuu wetu wa Lamada Hoteli, kwa wale waliofika, uliongozwa na mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, ndiye aliyeongoza mkutano ule. Hoja yetu sisi wa rufaa tunajiuliza, kateuliwa na nani kuwa mwenyekiti wa muda wa kuongoza mkutano ule? Hoja yetu ya kwanza hiyo, kwa sababu hakukuwa na tamko lolote la kuteua mwenyekiti wa muda. Kwa kitendo kile, sisi warufani, katiba ya chama imevunjwa, kifungu cha 10 ukurasa wa 42 katika uendeshaji wa mkutano mkuu. Lakini D inasema mwenyekiti wa muda, kanuni sasa hiyo, kanuni ya chama inasema mwenyekiti wa muda atakayechaguliwa atasimamia shughuli ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kudumu kwa ngazi hiyo tu. Kwa hiyo mwenyekiti wa muda atakayeteuliwa na mkutano mkuu kwamba aongoze, ataongoza nafasi moja ya kusimamia ambayo ni ya kumpata mwenyekiti wa taifa, nafasi moja tu. Akishamaliza nafasi hiyo, mwenyekiti wa muda anafanyaje ndugu zangu? Anaondoka. Hamad Rashid aliongoza mkutano mpaka unaisha, na nyinyi mlikuwepo na mmeshuhudia. Kwa kitendo hicho, Hamad Rashid kwa uchaguzi ule amevunja kanuni ya uchaguzi ya mwaka 2019 kwa maksudi kabisa. Sasa kwa sababu sisi ni walalamikaji, kwenye rufaa zetu tumeainisha haya mapungufu ya kikanuni yaliyovunjwa ili kuipa nguvu na kuielekeza kamati ya rufaa kwamba tunacholalamikia ni uvunjifu wa kanuni ya chama, sio matokeo ya uchaguzi. Cha kwanza, hujateuliwa na mkutano mkuu, uvunjifu wa kwanza huo wa katiba. Cha pili, umeongoza mkutano mkuu wote, wakati hata ungekuwa mwenyekiti wa muda ungetakiwa uongoze nafasi moja ya mwenyekiti tu, halafu unamkabidhi aliye mwenyekiti kiti chake aendeshe mkutano mkuu. Tukaona tukiwaacha wazee ambao wanafahamu vitu kama hivi tusivioni ni matatizo, wanaweza wakajisifia sifa ambazo si zao. Tukaona tuwaweke kwenye mstari. Kwa hiyo sisi tumeandika rufaa iliyoainisha hayo mapungufu ya kikanuni. Rufaa yetu jingine kwenye kanuni, akisha staafu yule mwenyekiti, mwenyekiti huyo wa muda ataendesha chaguzi, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Huyo mwenyekiti mpya mteule ndio mwenye mamlaka. Leo Hamad Rashid Mohamed ameongoza mkutano wote, hata mwenyekiti aliyepata hiyo nafasi kanyang'anywa mamlaka yake. Huu ni uvunjifu wa kanuni ya chama ya uchaguzi. Lakini katika kanuni inaeleza wazi, mwenyekiti atakayeteuliwa ataongoza huo mkutano, lakini sharti atangazwe baada ya matokeo. Mwenyekiti yule mteule hakutangazwa, matokeo yalifichwa mpaka mkutano mkuu unamalizika. Hoja hizi za kwenye kanuni ya chama, za kwenye katiba ya chama zimevunjwa kwa maksudi kwa ajili ya kumshughulikia Doyo.
Sasa tukaona tusikae kimya, tulifanya matangazo makubwa, watu wakaamini Doyo anakwenda kuwa mwenyekiti. Sawa, riziki haikuwa yangu, ndio tuvunje katiba ya chama na kanuni yake. Kwa sababu tuna nafasi ya rufaa ndani ya chama, tumekata rufaa jana saa 10:05, tumekabidhi rufaa inayosema hivi. Imeanza rufaa tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Katibu kamati ya rufaa ADC Taifa, Alliance for Democratic Change, sanduku la posta 25 27 6, Dar es Salaam, yahusu kupinga matokeo ya uchaguzi wa chama 2024 na uendeshaji wake mzima wa uchaguzi huo na kutangaza matokeo. Mmegundua nini hapa ndugu waandishi? Tumepinga mambo mangapi? Maana unaweza ukapinga moja jingine likabaki ikawa halali. Tumepinga yote, matokeo, uendeshaji wa uchaguzi na kutangaza matokeo. Yaani matendo yote yaliyotokea pale kisheria, tunaomba utulivu kidogo, nitasikiliza baadaye. Kisheria matokeo, mfumo mzima tumeupinga kwa sababu umevunja sheria, kanuni na katiba ya chama. Kwa hiyo kwa tangazo hili mimi Doyo Hassan Doyo napinga matokeo ya uchaguzi na uendeshaji wake kwa sababu haukuzingatia kanuni na katiba ya chama chetu. Lakini la pili, sio haukuzingatia tu, umevunja katiba, kitu ambacho ukiangalia watu wakichezea katiba zao za vyama, hata wakipata nafasi za uongozi inakuwa ni matatizo kuzifuata katiba hizo. Kwa hiyo tumeona mfikishe taarifa kwamba ADC kuna vijana ambao wanafahamu umuhimu wa kulinda katiba na kanuni ambazo tunajitungia wenyewe tukiwa katika hali ya utulivu. Kwa hiyo dai letu la kwanza, kukiukwa kwa kanuni ya chama ya uendeshaji wa uchaguzi huo. Mwenyekiti aliyemaliza muda wake kuendelea kuwa mwenyekiti wa muda wa mkutano bila ya kupendekezwa na wajumbe wa mkutano huo. Hili la kwanza. B, mwenyekiti aliyemaliza muda wake kutojiuzulu mpaka mwisho wa uchaguzi na mkutano huu ni ukiukwaji wa kanuni za uchaguzi za chama toleo la 3 2019 ukurasa wa 7 namba 1 kifungu D ambacho nimeshawasomea. Taratibu za kufuatwa katika mkutano mkuu kabla ya kupiga kura. Kifungu A mpaka G cha kanuni za uchaguzi wa chama. Kamati ya uchaguzi kushindwa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti taifa ni kukiuka kanuni na katiba ya chama. Alitakiwa mwenyekiti, ule uchaguzi wetu ulivyopigwa, mwenyekiti atangazwe ili arudi kwenye kiti chake aweze kufanya kazi yake ya mwenyekiti. Hamad Rashid Mohamed na lile genge lake wamehozi madaraka kinyume na katiba ya chama na kanuni ya uchaguzi. Tunaona hili jambo haliko sawa, ni swala la uvunjifu wa katiba ya chama chetu. Sasa mimi bahati nzuri, ndugu waandishi, mimi ni muasisi wa kile chama. Herufi zote mnazoziona humu kwenye katiba na kanuni, mimi nimeshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Sasa mtu hawezi kunipiga kanzu ADC wala tobo. Ukipiga kanzu nazunguka na vua naendelea na mpira. Sasa kama mbele yangu wanavunja kanuni, siku tukiwa hatupo kwenye chama hiki, watakaobaki itakuwaje? Ndio maana tukaja mbele kwa nguvu kabisa kuwaambia kanuni na katiba ya chama hazivunjwi kwa maslahi ya mtu, hazivunjwi. Kwa hiyo tumekata rufaa, lakini tunaendelea. Msimamizi wa uchaguzi alikiuka kanuni ya uchaguzi ukurasa wa 8 kifungu C. Msimamizi hakutangaza matokeo ya wenyekiti kama kanuni inavyohitaji. Huu ni ukiukwaji mkubwa wa kanuni ya uchaguzi toleo la 2019. Yaani kila kitu sisi tunakoti kwenye kanuni, hatuelezi maelezo kutoka kichwani.
Yaani katika hotuba yangu hamtasikia inayotoka kichwani, ni kanuni, katiba. Wakatujibu wametuendesha uchaguzi kwa kufuata kanuni gani na katiba gani, ikiwa haya yametendeka hadharani. Na tuwaambie tunazo video zote, wametusaidia waandishi waliokuwa pale, za mkutano mzima. Haya tunayoyazungumza yamo kwenye video ya mkutano mkuu ulioendeshwa kwa masaa zaidi ya 7 live, yapo kwenye kumbukumbu. Lakini kingine ni zoezi la uchaguzi mkuu. Msimamizi hakuwapa nafasi wapiga kura. Msikilize vizuri, hakuwapa nafasi ya wapiga kura. Kanuni ya uchaguzi ukurasa wa 9 kifungu N kama inavyoelekeza, huku ni ukiukwaji wa kanuni, hivyo upigaji wa kura haukuwa wasiri. Wajumbe wa kamati ya uchaguzi walikuwa wanasimamia wapiga kura mpaka mwenyekiti wa kamati alimtoa nje ya ukumbi mmoja wa wanakamati ya uchaguzi ambaye ni katibu wa kamati hiyo, anaitwa Bwana Innocent Siliwa. Alikuwa amesimama eneo la kupigia kura, anayekuja anamwambia mpigie fulani, mpaka mwenyekiti wa uchaguzi akamtoa nje. Uchaguzi wa aina gani huu? Yaani anayeongoza uchaguzi ndiyo anayewaambia watu wampigie kura fulani, halafu wanakwenda nje wanasema CCM wanaiba kura, wao mbona wanaiba? Mwisho sasa, ndugu waandishi, mtashangaa uchaguzi wa ADC kura zinaongezeka. Uchaguzi wa chama kama hiki hakina mbunge, hakina diwani, watu wanaongeza idadi ya kura. Wajumbe wa chama cha ADC, mimi ndio nimethibitisha column kwa mujibu wa katiba, kwa sababu mimi ndio katibu mkuu. Kolamu ya wajumbe wa mkutano mkuu wa ADC ni 192. Wajumbe kutoka nchi nzima. Na leja hii hapa ya wajumbe wa mkutano mkuu. Hii ndio leja ya wajumbe wa mkutano mkuu ambayo imesainiwa na viongozi wa chama kwa ajili ya kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa. Majina ni haya hapa. Leja hii haikutumika kwa ajili ya kuwaita wajumbe kuingia kwenye ukumbi. Wajumbe waliingia wakajaa. Nikaambia mwenyekiti, nina orodha ya wajumbe 240. Wametoka wapi? Akasema kwa sababu msajili yupo, naibu msajili, usitangaze akidi, hifadhi chama, lakini baada ya kuondoka mgeni wetu tutawatoa nje, tutasajili tena. Maana yake ningenyamaza, ule mkutano mkuu ungekuwa na watu 240, mkutano wenye wajumbe 168. Hii ndiyo ADC. Sasa tulivyobanana, watu wakatolewa nje, tukafanya usajili, ikaja kwenye namba ambayo ni akidi sahihi, lakini ambayo haikuzingatia majina yaliyokuwa wapi kwenye orodha ya majina yaliyokuwa kwa msajili. Na sheria ya uendeshaji wa vyama vya siasa kanuni ya 17 inasema hivi: chama cha siasa kikiwa na mkutano mkuu kinalazimika kuleta majina ofisi ya msajili siku 28 kabla ya mkutano huo. Haya majina tuliyapeleka sisi kwa mujibu wa sheria 17 ya msajili wa vyama vya siasa. Majina yale yaliyosajiliwa mlangoni yalipelekwa na nani? Tunaelewana sijui? Sisi majina tuliyopeleka yamekidhi vigezo vya sheria kanuni ya 17 ya vyama vya siasa. Majina yaliyosajiliwa mlangoni yameenda lini kwa msajili ili yawe halali, wawe wajumbe wanaopiga kura? Hilo ndugu zangu wananchi na Watanzania na waandishi, halikufanyika kwenye mkutano mkuu wa ADC, bali wamesajiliwa watu wapya, majina mapya yanayolingana na namba, ili mradi uchaguzi ufanyeje. Lakini kulikuwa na kazi maalum ya kuhakikisha Doe hapenyi kwenye nafasi hii. Sasa Doe mwenyewe anakijua chama, unamuondoaje hapo? Kwanza mpaka sasa bado ni katibu mkuu, maana nimekata rufaa. Hilo nalo mnijue. Maana ukiwa na kesi alafu ukakata rufaa ukiapili, si ndio? Si tayari unakuwa free, ni kama gari iko kwenye gia ukaweka free, si ndio? Kwa hiyo sasa midamu nimekata rufaa, maana yake uongozi mzima mpya hautambuliki mpaka rufaa ifanyeje? Kwa mimi bado niko kwenye nafasi yangu kisheria.
Hili nalo lijulikane hili. Wasije wakajitapa huko mtaani kwamba helele, mimi ndio natambulika kwa mujibu, kwa sababu nimefanya appeal kwenye chama kuonyesha kwamba sikuridhishwa na uendeshwaji wa uchaguzi na mkutano mzima. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaka kueleza haya ili mpate picha ya ule mkutano ulivyovurugwa na mzee wetu Hamad Rashid kwa maksudi ili atimize matakwa yake. Yeye amestaafu chama, tukampongeza kwamba ameheshimu katiba, kumbe anakitaka chama mgongo wa nyuma. Nikuchekesheni sasa. Makamu mwenyekiti wa Zanzibar mtoto wake, mkurugenzi wa fedha mdogo wake, baba moja mama moja. Makamu mwenyekiti bara anaitwa Hassan Mvungi, dereva wake. Mkurugenzi wa mambo ya nje mkwewe aliyemuoa mwanawe. Uongozi huo tayari kashateua. Sizui mimi. Nendeni mkahoji wakurugenzi wa chama waliopo sasa hivi. Sasa tunakwendaje namna hii? Hiki ni chama au ni kafamilia fulani kamejitengenezea uhalali wa kuwa na chama cha siasa? Mkitoka hapa mtafuteni, mwambie tupe orodha ya viongozi wapya na utueleze una nasaba nao vipi. Hatuwezi kuangalia vyama viendeshwe kienyeji namna hii, hatuwezi kuangalia. Kwa hiyo sasa rufaa yetu hii tumeipeleka kwenye chama. Sisi bwana bado tuna imani na viongozi wa chama ambao wamepewa majukumu. Nakuja huko. Tuna imani na viongozi waliopewa majukumu ya kushughulikia hizi rufaa, na wenyewe wakijichetua kwamba kanuni hawaioni. Ukitoka hapa sasa safari inaendelea, si mnajua eh? Safari inaendelea. Kama unatoka hapa kwa vifungu vyote hivi wakaona bado uchaguzi ule una uhalali, safari inaendelea. Hatua ya kwanza tumemwandikia msajili, tumeandika ripoti ya uchaguzi mzima ulivyoenda, lakini ile sio rufaa. Rufaa inakatwa kwenye nini? Ile ni taarifa, msajili naye awe aware kwamba kilichofanyika huko akifahamu kutoka kwa wadau. Lakini bahati nzuri msajili msaidizi alikuwepo pale, Sisi Nyahoza amekaa pale mpaka saa 3 usiku. Haya ninayoyaongea bahati nzuri kayashuhudia. Hamad Rashid ndiyo aliyeendesha mkutano mkuu. Kwa hiyo tukizungumza habari ya katiba ya chama imevunjwa, kwamba aliyeendesha mkutano mkuu sio mwenyekiti wa muda, yeye Sisti kaona. Watapitia wapi? Sasa mwisho nini tumeomba kwenye hii nani? Kabla ya mwisho tulichoomba kwenye hii rufaa, wapiga kura walikuwa 192. Kwenye sanduku mmeingia kura 200. Tukaitwa wagombea, bana, sanduku limetema hilo, tunafanyaje? Mkaambia mtachangua za Itutu za kwangu, mimi simo kwenye mchezo huo, endeleeni. Wakaendelea kuhesabu, nikamwambia wakala nenda kajue tu za kwetu ni ngapi. Mashallah, tukapata kura 70. Mnajua maana ya kura 70? Ukichukua ile reja inapiga kura 168. Ukiacha viongozi 18 ambao wanaingia kwa nafasi zao. Nimepata kura 70, maana yake nimeungwa mkono na kanda 7 za chama chetu kati ya kanda 10. Sio jambo dogo. Nawashukuru sana wapiga kura. Kanda 10 unaungwa mkono kanda 7 na kanda moja inawapiga kura 13. Means ni kwamba kila kanda imenipigia watu 10. Nimekosa kura 3 tu katika kila kanda. Hii ni heshima kubwa sana ndani ya chama chetu. Ningepata kura 10, 15, maana yake hata kanda moja huna. Nimepata kura 70. Pamoja na michezo michafu yote hii mlioshuhudia au ninayoeleza, lakini wanachama wa ADC wanasema no, Doyo ndio mwenyekiti wetu. Cha kusikitisha, kwenye sanduku kura zimefanyaje? Zimeongezeka. Nasikitika sana chama ambacho tumekiasisi katika malengo mazuri, watu wanakwenda kukiharibu kwa maslahi yao. Sasa mimi sikubali, kwa sababu mimi yule mna damu yangu, kadi namba 2 mchezo, alafu niangalie tu mtu ovyo ovyo avuruge ili watu wake wakae, haiwezekani. Ndio maana tunachukua hatua hizi. Hatujafanya fujo, walikuwa kwenye mkutano waliona, hatujatukana mtu, hatujamsakama mtu, tumekwenda kwenye taratibu za chama, kwa sababu sisi ni wanachama. Tena mwanachama mwenyewe kadi namba 2, utafanyaje fujo upige wenzako wakati wewe ndio kadi namba 2?
Tukaona njia ya kwanza ya kuchukua ni rufaa ndani ya chama. Hii imeshafika. Na wenzangu wamepitia vifungu jana wakasema tunaweka addition leo kwa sababu muda unaturuhusu, tunakwenda kuongeza vifungu, yani uwe mzigo. Yani unapoamua kukata rufaa mshughulishe mtu. Tunakwenda kuongeza mavifungu ambao wameyagundua jana usiku, kwa sababu muda tunao, tutaendelea kuwasukumia waangalie wajibu lipi. Sasa kama kura zinaongezeka kwenye chama kidogo kama ADC, watu wanapigana mateke, penalty. Alafu nakwenda kuambia CCM wanaiba kura, ndio mnawafundisha nyinyi huku kwenye vyama vyenu. Sasa hizo zilizoongezeka sijui sasa ni za nani. Tunakwenda kwenye rufaa tukiamini watatenda haki, kwa sababu tumeorodhesha vifungu vya katiba ya chama chetu na wao. Na kwenye ile kamati tumeelezwa yuko Saidi Miraji ambaye tunamwamini, yuko Dr. Kitine, katibu mkuu wa TEC. Tunaamini ataita katiba za chama, ataita kanuni za chama, ataona, ataomba video, ataangalia. Kitine hatakuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakanidhulumu. Ataangalia haki, ataangalia kanuni na sheria, kisha watakwenda kwenye maamuzi. Sasa madai yetu ni nini? Madai yetu tunatamka rasmi, uchaguzi ni batili, hatuutambui na matokeo yake na waliotangazwa, na tunataka uchaguzi ule urejewe, tukipige tena ukiwa chini ya msimamizi wa msajili wa vyama vya siasa. Ndiye tunayemwamini peke yake. Alete wataalamu, asimame, aite wajumbe kwa mujibu wa taratibu, awaweke pale, ngoma igongwe. Akifikisha 20% basi mimi njoni mnitukane. Pamoja na njama zote nimepata kura 70, sio swala dogo. Pamoja na njama zote nimepata kura 70 ndani ya chama chetu. Nawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu. Na wengine wapo hapa. Wengine wamepewa nafasi ya ukurugenzi, wamezikataa, wanasema hapana. Wengine wameteuliwa kuwa makamishna, wanasema hapana. Kwa sababu ya uchungu wa namna kiongozi wao wanayempenda alivyofanyiwa hujuma. Mimi namsikitikia sana mzee wangu. Tulimpa heshima kubwa ya kumwamini, lakini kumbe alikuwa na maslahi binafsi mgongoni. Hatukutambua hayo. Nimekaa naye miaka 10 bila kumwambia hata ng'oo, kwa kumheshimu. Anakwenda kunishughulikia mimi nisiwe kiongozi wa chama hiki. Ameshindwa. Tukitoka kwenye kamati ya rufaa tutaangalia matokeo yanasemaje, kwa sababu anatakiwa nijibu ndani ya masaa 48. Maana yake nimekabidhi jana, leo, kesho anatakiwa afanyeje? Kwa hiyo naangalia majibu yakoje. Yatakavyokuwa mimi nitawaita. Maana si yani, kwanza sasa hivi nimepandisha ile kwa sababu mnajitolea sana. Nitawaita. Eh bwana, ngoma inarudiwa au ngoma inasonga pale. Tapambana haki yangu katika kiwango bora na kiwango cha kisheria. Si nitapambana nje ya sheria. Kwa hiyo watambue hiyo kamati ya rufaa naipa heshima na ninaiamini, lakini watambue nategemea majibu yanayotokana na kanuni na katiba. Sitegemei fikira za mtu. Maana wengine washaanza, chama bana hakina hela, Doyo tena hivi, Doyo tena hivi. Nani kawaambia mharibu uchaguzi? Aliyewaambia Hamad Rashid ni mwenyekiti wa mkutano nani? Hamad Rashid na mimi tumemaliza muda. Tunatakiwa tukae benchi la huku. Yeye kakaa mbele anaendesha mkutano. Yeye nani? Haya ndiyo madai yetu. Utaratibu ungefuatwa. Kwa matokeo niliyopata, mimi nilishatangaza matokeo yoyote nitakayopata nitaridhika, lakini si kwa utaratibu huu. Ndugu zangu, haya ndiyo yaliyosababisha niwaite tuje tuzungumze pamoja na muwahabarishe wa Tanzania. Doyo hoja zake ziko kwenye katiba na kanuni, sitoki. Na atakayejibu aje ajibu kwa mujibu wa kanuni na kwamba bana, hivi ni kweli Hamadi aliongoza mkutano mpaka mwisho? Bana, hivi ni kweli mwenyekiti hakutangazwa mpaka mwisho? Bana, hivi ni kweli wajumbe walizidi? Hayo ndiyo maswali yenu muwe nao wakati mnawafuata wenzetu. Sisi tunasimama kwenye ukweli. Kwa hiyo tumepeleka salamu kwa msajili kwamba bana, uongozi unaokuja huko chenga. Tusharifu kule. Na hii rufaa tumempa msajili kopi hii rufaa.
Ili aweze kufahamu tunachokipinga. Saizi naye msajili tumempa kazi ya kupitia kanuni za chama. Kama angekuwa alikuwa hazisomi, nadhani kuanzia jana yuko ameinamia kanuni na katiba ya chama cha ADC. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tumewaita hapa kwa ajili hizo, sababu zetu ni hizo, lakini kikubwa tuwashukuru. Tokea tuanze mchakato wetu, tarehe 6 natangaza nia, tarehe 11 nachukua fomu, tarehe 19 narudisha fomu. Mmetupa mchango mkubwa mpaka mkatuweka kwenye front page kwenye vyombo vyenu, mataarifa ya habari, vijana wa blogs, mmechafua. Yani Doyo ndio habari ya huu mji. Nawashukuru sana.